God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
Karibu tena katika session ya mafundisho ya neno la Mungu inayoitwa God Standard with Apostle Shemeji Melayeki. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, na kushauri ubonyeze subscribe hapo, alafu ukiona alama ya kengele ubonyeze. Hii itakusaidia kupata notification kila mara tunapoweka video mpya kwenye account hii au kwenye channel hii. Lakini kabla tujaendelea, ngoja tumshukuru Mungu kwa ajili ya session hii ambayo ametupatia. Najua kabisa kuna kitu ambacho anaenda kufanya leo. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji wa session hii ya leo. Ninaomba kweli yako ikapate kujengwa ndani ya moyo wake kwa namna ambayo itamsaidia yeye kutembea katika utakatifu wa Kristo, kutembea katika haki na uaminifu wote, na mwenendo wake ukadhihirishe kile ambacho Kristo yuko ameshakifanya ndani yake. Maana hii ni sehemu ya fundisho maalum na muhimu sana kwa ajili ya maisha ya Mkristo. Amen. Asante sana kwa kujiunga nasi leo. Kuanzia jana nimekuwa nikifundisha juu ya kwa nini matendo mema ni muhimu kwa mtu ambaye amehesabiwa haki bure au kwa mwamini amehesabiwa haki bure kwa njia ya imani, mtu ambaye Kristo tayari yuko ndani yake, mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini mtu huyu ni vizuri akatembee katika mwenendo wa utakatifu au kufuatana na matendo ya haki? Kwa nini ni muhimu sana? Kwa nimekuwa nikifundisha somo hili na nataka kidogo leo niende mbele zaidi kwa kuonyesha, kwa sababu jana nilifundisha kwamba lengo la kwanza kabisa kwa nini tunafanya hivi ni kwa sababu hatutaki jina la Bwana litukanwe. Hiyo ilikuwa ni point ya muhimu sana. Hatutaki jina, actually hatutaki neno la Mungu litukanwe. Kwa lugha rahisi ni neno la Mungu litukanwe. Hatutaki watu watukane mafundisho ya neno la Mungu, watukane kwa sababu ya mwenendo wetu. Kwa mwenendo wetu tunayagovern, tunayaongoza mienendo yetu ili tuishi katika haki, tuishi katika ustahifu, tuishi katika kiasi, tuonyeshe matunda ya Roho, kwa sababu wakiyasikia haya hawatatukana lile neno ambalo Kristo ameliweka ndani yetu, wala hawatatukana kile ambacho kimeshafanyika kwa ajili yetu. Kwa ni muhimu sana ukaelewa ya kwamba ni matendo matakatifu, matendo yanayoonyesha utakatifu ndani yetu ni matendo ya muhimu sana. Kwa naamini Kristo anakujenga kwenye mambo mazuri sana. Na jana tulipita kwenye kitabu cha Tito, ambayo ni tunajua ni mwanafunzi kabisa wa Yesu, wa Paulo, akiwa anafundisha baadhi ya vitu vya muhimu sana. Na kati ya mambo ya muhimu aliyomfundisha, amemwambia kwenye mstari wa kwanza kwenye mlango wa pili ya kwamba adumu katika mafundisho hayo, sound doctrine. Chini yake akaanza kusema juu ya wazee wawe na moyo wa ustahifu, watu wenye kiasi na vitu kama hivyo. Akaeleza juu ya wazee, akaenda kwenye wazee wa kike, akaendelea kueleza wazee wa kike watafanya nini, watawafundisha mpaka vijana wanawake vijana wafundishwe namna ya kupenda watoto wao, kupenda waume zao, kuwa wasafi, kufanya kazi nyumbani kwao na vitu kama hivyo. Vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Vikikosekana katika kanisa la sasa hivi, maana yake tunaharibu mafundisho ya Kristo tukifikiri sisi tunajenga. Haitoshi tu kusema tumehesabiwa haki. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufanye ambavyo ni kazi endelevu ndani yetu ambayo Kristo anaendelea kufanya. Kwa Roho Mtakatifu yuko ndani yetu ili tubadilishe fikra zetu, tubadilishe mienendo yetu, tuendelee kumfanania Kristo siku hadi siku. Tuendelee kufanania kile ambacho tayari Mungu ameweka ndani yetu. Na leo kidogo mwandishi ameenda mbele kwa kuanza kuzungumza kwenye mstari wa 6 akizungumzia vijana. Maandiko yanasema vivyo hivyo na vijana waume. Hawa ni vijana ambao ni wanaume. Kwa hapa ninapoongea sasa hivi naongea na vijana wa kiume. Anasema vijana waume waonye kuwa na kiasi. Waonye kuwa na kiasi. Kwenye Kiingereza amesema exhort them. Kwa exhort maana yake nini? Ni kuwaambia au kuwaleta karibu na kuambia mnachokifanya sivyo, hivi ndivyo mnatakiwa kufanya. Kwa hili, haya ni mafundisho ambayo yanatakiwa wafundishwe, kuonywa. Changamoto ya leo, watu wakisikia neno kuonywa wanawaza kuhukumiwa. Kwa kijana anaweza akawa ameokoka lakini yuko huku na huku, anatembea na mabinti, anafanya chochote anachotaka, anavuta sigara, anakunywa pombe, anafanya vitu ambavyo kwa kweli vinafanya aonekane ya kwamba kama vile hakuna kitu chochote kutokea ndani yake. Hana tofauti na dunia. Anafanya mambo ambayo yanafedhehesha hata kile alichokipokea. Anasema waonye kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi haimaanishi ale kiasi, lakini anasema awe sober. Kuwa sober maana yake ni kama vile ashtuke, Asije akafanya mambo ambayo hajayafikiria. Kuwa soba maana yake sio kama mlevi mlevi. Kinyume cha kuwa soba ni kuwa drunk, maana yake kuwa umelewa. Unafanya mambo kama mlevi mlevi, ujielewi, unajishtukia umefanya jambo ukasema ha, haya ili nami nimelifanya. Maana yake kuna mambo ambayo anatakiwa ajizuie. Kwa mfano, anaona msichana pale alafu anasikia kumtamani, anasema no, no way, mimi siwezi kufanya jambo hili, haifanani na asili yangu, mimi ni mtakatifu. Maana yake anakuwa soba. Akiona watu wanakunywa pombe, akimwambia karibu, anasema no, I can't drink. Sio kwa sababu anaogopa pombe, no, kwa sababu hataki kulewa, kwa sababu akilewa kuna maamuzi atafanya ambayo hayatamdhihirisha Kristo. Kwa anaachana na pombe. Kwa nini? Kwa sababu sivyo alivyo, ana kitu cha tofauti ndani yake cha heshima zaidi ambacho anaweza akafanya. Akiambiwa twende tukavute madawa ya kulevya, anasema mimi nitafutaje madawa ya kulevya? Siwezi kulewa hata kwa madawa. Kwa nini? Kwa sababu tayari mimi nimejazwa Roho. Na maandiko yanasema msilewe kwa mvinyo bali mjaze Roho, ambapo kwenye mvinyo ndani yake kuna ufisadi, kuna shida ambayo utapata unapokuwa unakunywa mvinyo. Lakini maandiko yanasema ya kwamba vijana wa kiume muwe na kiasi, yani tuwe na kiasi kwenye mambo ambayo ulimwengu unakwenda kufuata kwa kasi, sisi tuwe kwenye control, self control. Ufanya mambo ambayo umeamua, unajua hii ni akili yangu imenituma, hii ni kitu ambacho hakipingani na kile kilichoko ndani yangu, kinaonyesha Kristo aliyeko ndani yangu. Kwa hiyo tuwe na kiasi. Na akasema katika mambo yote ukijionyesha, kumbuka Tito naye yeye ni kijana, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema. Maana yake haitoshi tu kuwahubiria wengine watende mema. Maana yake kama kuna matendo mema yanatakiwa afanywe, unatakiwa wewe mwenyewe uwe example, uwe mfano, kama alivyomwambia pia Timothy. Timothy aliambiwa uwe kielelezo katika mwenendo, katika usemi, katika imani, katika mambo mengi akaeleza pale kwamba uwe kielelezo, uwe standard. Usiwahubirie wengine waache uzinzi wakati wewe unazini. Usiwahubirie wengine ya kwamba nyinyi ni watakatifu wa Bwana, mnatakiwa mtembee katika utakatifu, wakati wewe unatembea kama vile mtu ambaye Kristo amemweka huru kutoka kwenye dhambi na bado ameizoelea kubaki kwenye dhambi. Sivyo ambavyo Kristo ametuumba. Hatukuumbwa ndani ya Kristo ili tuenende katika mambo hayo. Kwa anasema uwe kielelezo cha matendo mema na katika mafundisho yako ukijionyesha usahihi, maana yake niko vizuri ninavyofundisha. Kumbuka huyu ni mtu ambaye amepewa nafasi ya kufundisha watu. Niko sahihi kwenye kufundisha, lakini haishii hapo, lakini ustahivu. Maana yake sincerity. Maana yake niko sincere, niko honest, ninachofundisha ndicho ninachokiishi. Huambii watu nitazame, sikieni nayo asema, lakini fanyeni, fuateni, msinifuate ninachofanya. No, unatakiwa uhubiri mpaka kwenye matendo yako. Kwa hapo kuna jambo la muhimu sana ambalo limeonyeshwa hapa, ya kwamba sisi tunaweza tukawa viongozi lakini tukawa example au bad example, good example au bad example. Lakini tunatakiwa tuwe good example ili tusicontradict kile ambacho tunakifundisha. Kwa hiyo ni nafasi ya mtu ambaye anaitwa kiongozi. Lakini juu ameonyesha pia nafasi ya vijana wote ya kwamba wanatakiwa wawe na mwenendo wa heshima, mwenendo ambao ndani yao kuna kiasi. Hawafanyi mambo kwa sababu kila mtu anafanya. Kwa hiyo watajishikilia. Unajua Paulo anamwambia Timothy katika waraka wa pili kwa Timotheo mlango wa pili mstari wa 22, akasema uzikimbie tamaa za ujanani. Maana yake kwenye ujana kuna aina za tamaa zinawafuata vijana. Tamaa ya kwanza ni matumizi ya madawa ya kulevya au pombe au vitu vyote vinavyolewesha. Cha pili ni uzinzi na sijui tuseme na uasherati, lakini ni vitu ambavyo vinafanana na hivyo ambavyo vinawavutia vijana. Wataangalia pornography, watafanya masturbation, vinawavutia wengine. Unaingia kwenye mtandao unaona vitu vinakuvutia. Be sober. Ushtuke ya kwamba hivi sivyo ninavyotakiwa kuwa, nina kitu kingine kikubwa ndani yangu. Kwa hiyo kabla ya kuendelea mbele unasema no, I am sober. Unasema hapana, hiki sitaki huku kukifanya. Unarudi katika mwenendo ambao hata wengine wakiona hawatashangaa unachokifanya. Imagine umeokoka alafu uko chumbani unaangalia pornography, alafu mtu akafungua mlango, utaendelea kuangalia? Hutaendelea. Imagine uko bafuni unaoga, alafu akaingia mtu, alafu unafanya masturbation. Unaweza ukamhubiria habari za Yesu? Hauwezi. Tayari inakukinga kufanya impact kubwa zaidi. In fact, wengine watashindwa hata kusimama mbele ya watu na kuanza kuhubiri habari za Kristo. Kwa nini? Wengine watakosa ujasiri kabisa.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana ya kwamba Kristo, Paulo anamfundisha Timothy ambaye ni kijana kama mimi na wewe, ya kwamba tuwe sober, tushtuke. Sijui kama unanielewa. Tushtuke. Kwa nini anasema na maneno yenye uzima asiyoweza kuhukumiwa? Maana yake namna anavyohubiri kuhukumiwa makosa, ahubiri kwa afundishe kwa kujikita kwenye maandiko kiasi kwamba mtu akitaka kukunyofoa au kunyofoa kile kweli unayosema anaishia njiani. Haoni kitu ambacho atakiona hiki, this is wrong, this is wrong, kwa sababu unajikita na maandiko, haujikiti na falsafa za maisha ya aina mbalimbali ambao haendani na maandiko. Kumbuka huyu ni mtumishi wa Mungu anayesimama sehemu kuwahubiria watu. Anasema no, jikite kwenye mafundisho yako. Aishi tu hapa, anasema lengo la kufanya haya yote, anasema ili mwenye kupinga atahayarike. Kwa issue hapa iko kwa wapinzani, kwamba hata yule anayepinga akose sababu ya kukupinga. Kwa nini? Akija kwenye mwenendo anaweka tiki, akija kwenye mafundisho anaweka tiki. Akitaka kukuponda, kukupinga, anaenda kuogopa, anaanza kufikiri, anaona aibu. Ndio maana ya kutahayarika, anaona aibu mwenyewe kwa nini? Kwa sababu hana neno baya la kunena juu yetu. Kwa tufanye hivyo, itatusaidia sana kuwa na matokeo makubwa sana kwenye Injili, wala hatutashindwa kunena mbele ya wao wanaopinga, kwa sababu hawawezi kutupinga katika kila kitu. Mungu akubariki sana na endelea kukua katika Kristo. Usipoteze tunu ambayo umeipokea kwa kuacha kukua katika kile ambacho Kristo amekifanya. Ile tunu ambayo unayo, kuwa kwenye hilo eneo, wala usiishi kama mtu ambaye hana Kristo au hana roho wa Kristo. Tayari Mungu amekupa standard kwa kukupa utakatifu wake, kwa kukupa haki yake, ili uishi kutoka kule na kuendelea kugusa maisha ya watu wengine kwa kutenda matendo mema. Kila sehemu ambayo Mungu amekuweka, hakikisha unatenda matendo mema. Hakikisha unagusa maisha ya watu. Hakikisha unakuwa mtu mwenye impact, sio mtu ambaye utakuwa na ushuhuda mbaya. Kwa kijana na kushauri, ikiwa hujampokea Kristo, mpokee. Kwa nini? Kwa sababu atakupa base ambao utakulia, atakupa roho atakayokusaidia kuenenda katika maisha matakatifu, ili uweze kukimbia tamaa za ujanani. Usibaki kuteseka na vitu ambavyo kila kijana anateseka nayo. Maadamu wewe umesikia video hiyo hii hapa, kama hujawahi kumpokea Kristo, ni vizuri ukampokea leo. Ngoja niombe pamoja nawe. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya kijana huyu ambaye anatusikiliza. Inawezekana anaishi katika maisha ambayo hayafanani kabisa na kile ambacho Kristo amekileta na kuweka ndani yetu. Inawezekana anateseka na zinaa, uzinzi wa aina wote, labda anafanya masturbation, anaangalia pornography na amekuwa akihukumiwa kwa sababu ya haya mambo ambayo hayafanani na haki na utakatifu iliyoko ndani yake. Katika jina la Yesu, ikiwa hajakupokea wewe, ninaomba neema ya kupokea wokovu leo juu yake kwa jina la Yesu. Lakini pia kama ameokoka na amekuwa akiishi katika haya maisha, mpe nafasi ya kuvuka na kutoka pale. Mpe ile kiu ya kuona mambo mema yanatokea ndani yake kwa Roho Mtakatifu kuliko kufanya yale ambayo hayamuonyeshi kama yeye ni mtakatifu wa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Maisha yake yakawa ni reflection ya Yesu Kristo. Watu wakimuona wamuone Yesu Kristo ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Mungu akubariki sana. Kama ukiwa na jambo lolote ambalo unaweza kutuambia, tuandikie kwenye sehemu ya comment au tumia namba inayokuja hapo mbele, alafu utatupigia au utatuandikia message au ukiwa na swali. Kama umeokoka leo na mafundisho haya yamekusaidia, tafadhali tujulishe ili tumshukuru Mungu pamoja na sisi. Mungu aendelee kukutunza. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutumie ujumbe kwa namba 0714548565 au fika Majestic Hall Sinza kwa Remi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni.